Sana. Tuko hapa kwenye banda letu hapa, unaona tunaongelea hapa kitu ambacho kinaitwa ufugaji bora, ambao ufugaji ambao hauna mambo ya madawa madawa sijui nini. Tunafundisha watu hapa, mnatuona kwenye banda letu hapa Sabasaba hapa. Kwa hiyo tunapofanya hapa tunaonesha nini? Tunaonesha watu wapate kujua kuendea kwenye biashara ama ufugaji ambao uko bora. Ufugaji ambao unaona hapa hauna madawa, hatutumie dawa yoyote. Kwa hiyo tunatafuta kuelekeza watu waende organic. Tuna kampuni ambayo inaitwa Afrint Bio Solution inashirikiana na taasisi ya TALIRI ambayo tunafanya utafiti kwa kuweza pamoja kuona namna ya kusaidia wananchi ama Watanzania kupata lishe ambayo iko nzuri. Alafu tuna kuku hao mnaona hapa. Hao kuku hao hawajawahi kutumia dawa yoyote ile. Nyinyi wenyewe mko washuhuda, mko hapa, hakuna harufu inatoka hapa kwenye banda. Banda hili ukafika ukasogea hapa karibu, una uwezo wa kuweza kukua na kuku wako hapo hawa. Kuku hawa hawaya kutumia chanjo, hawaya kutumia vitamin, hawaya kutumia dawa yoyote ile ambayo ni chemical. Kwa hiyo ukiwa unakuwa unatafuta kwenda kula ukuku, yani utakuta umetumia kuku ambayo ni nyama ambayo iko sahihi. Kwa hiyo tunatafuta kuendea kwenye watu wasije wakatumia madawa sijui nini. Kwa hiyo ufugaji ambao tunataka huko kutokea kuku, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni mbuzi, ikiwa mnyama wote ule, kwa sababu kwa mfano ng'ombe, maziwa tunatumia hawa, wanatumia madawa madawa. Kwa hiyo maziwa ni hatari kwa binadamu. Ukiwa unatumia maziwa ambayo mnyama alitumia madawa chemical, alafu inakuwa ni shida kwa sisi wenyewe ambao tunaotumia madawa. Kwa hiyo tuna product ndio hii hapa. Hii product mnaona hapa ndio inasababisha mnyama asitumie madawa yoyote. Hii product ni organic. Organic ni teknolojia inatoka Indonesia. Alafu tunashirikiana na taasisi ya TALIRI kwa kuweza kuangalia namna ya kuweza kusaidia wananchi watumie product hizi. Product zinaenda mbili. Haya ni madini ambayo unaona hapa kwa mifugo yote. Una kuku wa mayai, sijui una kuku wa aina gani, yote inasaidia kwa kuweza kukupatia nafasi ya kufuga vizuri, hamna hata kitu ambayo utatumia tena madawa mengine. Tunakuwa na vidonge, ni aina ya vidonge hii, ni mfumo wa vidonge, ni wadudu. Wadudu sio wadudu ambao ni wadudu wahalifu, ni wanaitwa wadudu benefits ambao wanasaidia kwa mnyama kwa kufanya mmeng'enyo wa chakula chake kwa muda mfupi na kumtoshea ile proteini zote ambazo ziko kwenye chakula kwa kuzipeleka kwenye mwili wa mnyama. Kwa hiyo mnyama anakuwa mwenyewe anajilinda. Akitumia hii na hii madini haya, vitu viwili vinampatia nafasi ya kumlinda asiwe akawa na magonjwa kama vile kuku unamuona hapa.